Linaloanzishwa uwanja ni mmoja wa Kaitaba, na uwanja huo wa Kaitaba zikija shughuli za kiserikali au ligi kuu, maana yake hayo mashindano ya kapu yanasimamishwa. Kwa hiyo ni mji wenye kauwanja kamoja tu. Akili ilipochekecha nikasema sasa hapa ule usemi wetu kwamba usimfundishe mtu kula samaki bali mfundishe kufanyaje? Kuvua samaki, utakuwa umemsaidia jumla. Kwa hiyo nikaona katika kuongeza tija na kuanzisha vipaji vingi, hebu jikunje mzee wa kazi, tafuta milioni 16 ili tuhakikishe tunatengeneza uwanja ule wa Kashai ambao kimsingi Kashai ni kata kubwa na uwanja uko katikati, tuutengeneze kwa ushirikiano na bodi ya shule pamoja na WDC ya wananchi wa kata ya Kashai. Wapigeni makofi. Kwa sababu ukifika pale ile kazi ina thamani ya jumla ya milioni zaidi ya 36 iliyofanyika pale. Kwa hiyo 36 ukitoa 16, ile tofauti ni wananchi kwa nguvu zao wameifanya kazi ile kwa kusaidiana na mbunge. Kwa hiyo mimi nitoe changamoto kwa wale walioanzisha kapu, makapu, makapu, likiwemo Kagasheki Kapu. Mheshimiwa Kagasheki ambaye namheshimu sana kama kaka yangu, yeye siku zote ananiitaka bwana mdogo. Sisi waga tunamuita Swaiba. Mambo mambo. Sasa Mheshimiwa Kagasheki alisema hivi, ashinde ubunge ashindwe ubunge, ataendelea na jimbo kapu mpaka anaiaga hii dunia. Hivi bado lipo? Bado lipo?